Karibu mtazamaji, shukran kwa kuchagua taarifa zetu za Darubini Wikendi jioni hii ya leo. Taarifa ndio zinaanza sasa, karibu twende nalo hadi tamati. Mimi ni Kamchemenza wa ishara ni Byron Abuli. Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto amepuuzilia mbali madai ya upinzani kwamba uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka 2022 ulikuwa na dosari. Rais amesema hatoyumbishwa kwenye jitihada zake za kuunganisha taifa hili pamoja na kuleta maendeleo katika maeneo yote nchini. Mwanahabari wetu John Jacob Kioria anatukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
Kwenye majibu yake ya kwanza kuhusiana na madai ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kwamba uchaguzi mkuu uliopita ulikuwa na dosari, Rais William Ruto amepuuzilia mbali madai hayo akisema hayana msingi wowote. Akizungumza wakati wa hafla ya ibada iliyoleta pamoja madhehebu mbalimbali katika uwanja wa michezo wa Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, kiongozi wa taifa amesema matokeo ya uchaguzi huo yalikuwa wazi, mbali na kwamba yaliimarisha nafasi ya Kenya katika ngazi za kimataifa.
Despite all the plans and schemes, God not only gave us a peaceful election, but in this election we demonstrated as the people of Kenya that we can vote on issues, not tribes. We can vote on an agenda, not mere rhetoric.
Huku muungano wa Azimio la Umoja ukiitisha maandamano siku ya Jumatatu jijini Nairobi kuhusiana na ufichuzi huo, Rais William Ruto amesema hataruhusu taifa hili kushikwa mateka.
I want to promise Kenya that we will not allow our country to be a hostage to threats and blackmail by a few people who are looking for their personal interest. We are going to serve all Kenyans equally, irrespective of how they voted, because we want to move our country to the next level.
Hii mambo ya hii mzee tuachie. Dawa ya hii mtu ni mtoto ya Maumau. Wewe kaa kando. Kaa kando. Wewe rais, please, endelea na mambo ya uchumi, utusaidie mambo ya Hustlers Fund, utusaidie, utafute pesa ya kulipa barabara, uniunge mkono na hawa, utusaidie mambo ya chai, kahawa, mchele, tusaidie. Mambo ya hii mzee, wewe kaa kando.
Rais amesisitiza kwamba yuko makini katika kuleta maendeleo katika maeneo yote nchini na kwamba hatakubali kuyumbishwa kwa azma yake ya kuleta maendeleo.
Mimi siwezi kuruhusu ati watu wachache waende kona pale, ati watupangie njama ya kututisha, ati wanatupangia sijui maandamano, ati sisi tuwache kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya, ati sisi tukuje hapo ati tushughulikie mahitaji yao. Wamezoea hiyo tabia, lakini we are telling them the end has come. There is no more. Ile mulipata kwa vitisho sasa iwatoshe. Wacha sasa tufanyie kazi wananchi wa taifa letu la Kenya.
Kama hawakukuweza, walipokunyanyasa, wamekuacha nje, wamedhulumu kila mtu ambaye amekuongelesha, watakuwezaje sasa? Umesonga karibu zaidi na Mungu, alafu uko na serikali.
I don't know whether you know there was a meeting in Mombasa ya viongozi kadhaa na wanajijua, and I'll tell you their names. Nao ndio wana finance huyu mzee, na ndo tunataka kuambia hata wao wafanye nini, wakome.
Na kwa hiyo maandamano, mimi nitakuombea ruhusa hata kwa rais wetu, ikiwezekana hata serikali ipelekee watu maji pale na hata soda. Wakiandamana wanakunywa kidogo, wanarudi maandamano. Lakini wacha kutishia Wakenya, my friend.
Rais Ruto amesema kuna njama ya makundi ya walaghai ya kutaka kutatiza serikali yake kutokana na mabadiliko yaliyotekelezwa katika sekta ya majani chai, kahawa pamoja na maziwa.
Wapange maandamano kwa wanataka, lakini kwa kahawa na chai na kwa maziwa watatoka.
Rais, na wewe utuchunge tafadhali. Kwa sababu hii watu ni kali, lakini tutang'ang'ana. Kama hatukutishwa na watu ya system na deep state na Azimio, hawa watu wanatuweza.
Rais amesema nchi hii ina rasilimali za kutosha kufanya maendeleo na kulipa madeni, huku akipuuzilia mbali kuondolewa kwa ushuru kwa baadhi ya watu na kampuni. John Jacob Kioria, Darubini.